Hello, karibu Mziwanda Bakers. Leo tutaona jinsi tunapika keki za unga kilo 2. Unga kilo 2, tuone ingredients zake zinatakiwa zaaje ili tuweze kufanikisha keki zetu ziwe nzuri. Hapa natumia standing mixer hii kubwa ya keki ambayo ni kilo 8. Naweka sukari kilo 1. Nimetumia sukari ya unga, unaweza kutumia sukari nyeupe, unaweza kutumia sukari ya kawaida ya nyumbani, yote inafaa tu. Hapa natumia margarine, nimeweka kilo 1. Uzuri wa standing mixer au mixer kubwa kama hii, inakusaidia, inapiga yenyewe, kazi kubwa inafanya yenyewe, lakini lazima uipe support ya kusogeza vitu chini. Kwa mfano, ingredients tunazopika leo ni chache sana kwa mixer hii. Kwa hiyo yenyewe inachanganya hapo katikati, kwa hiyo unaipa na unaisaidia kuisogezea chini namna hiyo. Usiiache tu ikapiga yenyewe, utatumia umeme mwingi muda mrefu, japo itajichanganya, lakini ukiipa support inapendeza zaidi. Kwa hiyo hapa nadhani unaona inavyoanza kuwa nyeupe. Lengo letu iwe nyeupe na nyepesi. Kwa hiyo hizi stand mixer zina spidi kubwa zaidi. Kwa hiyo hapa nimeweka kubwa zaidi kwa sababu ya kuishtua ipande juu ili iweze kupigwa vizuri. Kwa hapo kama unavyoiona imeshajichanganya vizuri, imekuwa nyepesi, haichuruziki. Ukiacha ikachuruzika, ina maana usipo ukapiga isifikie hapa, basi ujue haitokuwa nzuri keki yako mwisho wa siku. Basi hapa naweka mayai. Jitahidi utupie yai moja moja. Naweka mayai jumla tray moja, ina maana mayai 30. Tupia taratibu, usiwe na haraka na uiache nafasi mashine ifanye kazi. Inakoroga kwa muda kidogo, muda ni inaweza ikatumia hata dakika 5 10 kuchanganya mayai. Kwa hiyo ipe nafasi, kikubwa iangalie mchanganyiko wako umekuwaje. Hilo ndio kubwa ambalo tunaangalia. Nadhani hapo unaona inakuwa kama maziwa mgando yamekatika, lakini baadaye unaiacha inakoroga, baadaye inakuwa smooth, inakuwa nzuri, inatereza vizuri, basi unakuwa unajua imejichanganya sawa sawa. Kwa baada ya kujichanganya hivyo, ni wakati sasa wa kuweka maziwa. Natumia maziwa, natumia vikombe viwili kwenye measuring cups, ile kikombe kimoja, kikombe kimoja, natumia viwili. Basi nachanganya na hakikisha najichanganya tena vizuri, inakuwa kama hivyo unavyoiona iko laini na imejichanganya sawa sawa. Hapa naweka ladha, nimetumia strawberry, nimetumia vijiko viwili vya chakula, ndio ladha yetu ya leo ambayo nimependa kutumia. Basi hapa nabadilisha mchapio. Wanafunzi wangu wananiuliza kwa nini mwalimu, kama unatumia standing mixer utatumiaje mkono? Kuna hili hapa ambao siku zote naliita jembe. Hii ndio inafanya kama mwiko. Kama hutumii standing mixer unakoroga na mkono basi, au mashine ile ya mkono hand mixer, wakati huu ni wa kutumia mwiko unapoanza kuweka unga wako. Usitumie tena hiyo whisk, kidogo itakuharibia unga wako. Nadhani ni sheria tu ambayo ndio ipo katika ukorogaji. Basi na koroga, naweka unga kilo 2 kama nilivyosema awali, leo tunatumia unga kilo 2. Nimeweka baking powder, nimeandika pale, nimeweka vijiko 4 vya chakula, kachanganya na unga wetu vizuri, ndio nimeanza kuweka nusu, basi namalizia nusu ingine. Hakikisha tu haupigi sana unga wako. Ukiupiga sana unga wako hautojaa vizuri, unapokuja kupika utaharibu ile povu ambayo tumetengeneza mwanzo. Kwa hiyo tunapokuja kuchanganya unga tunafanya kama Kufold. Kama unatumia mwiko basi kama unazungushia, kama unataka kufunga kitu hivyo. Kama mashine unavyoiona. Hakikisha tunazunguka upande mmoja. Usichanganye mikono. Utakapochanganya mikono, kwa nini mbona nachanganya mkono na nitapata keki nzuri? Unaweza ukawa umebahatisha hiyo siku, lakini sheria ni mkono mmoja. Basi hapa nitapenda tushirikiane kidogo kuiangalia hii standing mixer. Hii standing mixer ni kubwa, inabeba lita 18 kama inavyoonyesha hapa. Na angalia chini, mchanganyiko wetu uko chini sana, ni mdogo sana, ina maana ina uwezo mkubwa wa kubeba mchanganyiko mwingi zaidi. Kwa hiyo hautopata hasara ukiwa nayo. Hapa tumepakaa mafuta vichombo vyetu, tumenyunyuzia unga juu kama vilivyo unavyoviona. Nimetumia nchi 7 3, nchi 5 nimetumia, nchi 6 nimetumia vichombo vitano, na nimetumia nchi 5 2 zile za blue. Kwa hiyo jumla tumepata vyombo vyetu 10 katika kilo 2 ya unga. Nimebeki kwa dakika 45 kwa kutumia 140, 155 kwa 176. Ukishazima unaiacha kidogo kwenye oven yako, basi keki zinapata rangi nzuri kama hivi. Unaziacha zinapoa. Kisha poa, basi hii nitapenda kukata ili tuione ndani ilivyo. Basi unaweza kukata kwa sababu ya kupamba, lakini hizi zote ni plain cake, na tutaona mwishoni plain cake. Mtu anakuuliza nataka nusu kilo plain cake, nataka kilo 1 plain cake. Basi unaipima baada ya kuipika, uipime ndio umuuzie mteja wako, umwambie kwamba hii keki ni ya nusu kilo, hii keki ni ya kilo ngapi. Kwa hiyo mtu anapokuambia keki ya kilo 1 hamaanishi unga kilo 1. Kwa fikra zangu mimi na kwa wateja ambao naendana nao mimi tunafanya hivyo. Tunaipima keki ambayo ikishakuwa tayari imepikwa kama hivyo. Mimi huwa nazifunga kwenye mifuko. Zikishapoa kabisa, hii mifuko inauzwa, ni mifuko tunasema mifuko ya maandazi au mifuko ya mikate, sana sana ni ya maandazi tunasema. Unaifunga namna hiyo. Basi mimi ikishafungwa hivi ndio nauza plain cake ikiwa namna hii. Ikiwa nusu kilo mimi nauza shilingi 10,000. Ikiwa kama hapa ni ile yenye chombo cha nchi 6 kimetutolea gramu 500 kama unavyoona, ambayo ni nusu kilo. Basi unaiuza kwa design hiyo. Dukani kwako unaweza ukaweka mzani wako ukapima, mteja anakuambia mimi nauza nusu kilo shilingi 10,000 plain. Ikipambwa inasogea kilo zake zinaweza zikaenda hata kilo 1, kwa hiyo inaweza ikawa shilingi 20,000, 25. Ni jinsi ambavyo wewe mwenyewe umeamua kufanya biashara hii. Karibuni sana Mziwanda Bakers, usisahau ku like, pia kama mgeni subscribe. Asanteni.